Karibuni tena kwenye channel yetu, tuendelee kujifunza. Leo tunakwenda kutengeneza biskuti au snacks au kuchinda mlo, na mahitaji yetu kwa ajili ya kupata biskuti nzuri ni pamoja na Prestige. Nimetumia kijiko hichi, kama unacho unatumia, ni kijiko kikubwa cha kupakulia. Kwa hiyo nimetumia kupimia Prestige kijiko kimoja. Hayo maziwa ni kikombe cha robo, nimeyachemsha. Hayo yamepoa, ndio maana yameweka huo utando wa juu, lakini ni maziwa fresh. Hii hapa ni icing sugar au sukari laini, lakini nitatumia yai moja, baking powder kijiko kimoja cha kulia chakula, pamoja na ngano gramu 500 au nusu kilo. Tuanze kwa kuanza, tutaanza kuchanganya Prestige pamoja na icing sugar. Kwa hiyo utachanganya kama hivyo Prestige yako pamoja na icing sugar au sukari laini, au unaweza ukatumia sukari ya kawaida, lakini itabidi uisage kwanza mpaka upate laini huo. Ukishachanganya ukapata mchanganyiko mzuri kama huo, umelainika huo, maana yake ni Prestige pamoja na ile icing sugar au sukari laini. Kitakachofuata utaweka yai. Unaweka yai pia unachanganya. Kwa hiyo unaanza kuchanganya sasa Prestige, umeweka na yai, unachanganya kama hivyo unavyochanganya binti. Ukishapata mchanganyiko kama huo, kama unavyoona unavyokuwa hivyo. Hapo sasa tumechanganya yai, Prestige pamoja na icing sugar au sukari laini. Kitakachofuata tutaweka unga. Unga wetu nilisema ni nusu kilo. Ukishaona unga umechanganyika vizuri na ule nani yako, sasa unaweka maziwa kwa sababu hatutegemei huo wa kushikana. Naweka maziwa sasa ili kufanya unga wetu ushikane na cookies zetu ziwe na ladha nzuri au biskuti zetu ziwe na ladha nzuri. Kwa hiyo hapo ukanda hapo tumechanganya vitu vyote. Nilisahau kuambia kuhusu flavor. Unaweka flavor yote unayopenda. Mimi nimeweka flavor ya coconut kwa sababu ndio ambayo ni nzuri kwangu. Kwa hiyo unaweza ukaweka flavor yote ulionayo, vanilla, lakini pia na maziwa unaweza kutumia maziwa ya unga kama unayo, kama huna unatumia hayo kama niliotumia mimi maziwa ya maji. Unga wako hautaki kuwa mlaini au hautaki kuwa mgumu sana. Unakuwa kama hivyo, na ukiushika unakuachia kama mafuta mkono. Na unakuwa unakatika katika kama unavyoona hivyo. Maana yake haui kama unga wa maandazi unavyokanda. Unakuwa wenyewe unakatika katika hivyo. Baada ya hapo tutaukata katika madonge mawili, alafu tutasukuma, tutaanza kukata cookies zetu namna tunavyopenda. Utausukuma unga wako kama hivyo unavyoonekana hapo, alafu baadaye utaanza kukata design unazopenda. Kama unacho kifaa kama hicho unachotumia, unatumia kukatia. Kama huna, unaweza ukatumia tu njia yote ambayo ni rahisi kwako. Kwa hayo ndio maumbo aliyokata. Kwa hiyo utachukua, utaanza kupanga cookies zako kwenye tray, kwa sababu sisi tutatumia oven, ila unaweza kutumia jiko la mkaa pia. Kwa nyingine tumezikata hivyo kama unaona mtindo wa It's Some More. Biskuti za It's Some More zinaonekanaga hivyo, kwa hiyo tumekata hivyo cookies zetu nyingine utakata kama hivyo mambo yako hapo imekamilika. Tutaziweka kwenye oven kwa muda wa dakika 15 mpaka 20, na nimeweka moto wa 150 mpaka zitakapoiva vizuri. Iko tayari kama zinavyoonekana, ni nzuri kabisa, na kwa sababu nilimtengenezea binti yangu, kwa hiyo anakunywa biskuti pamoja na maziwa, alafu atatuambia ladha yake ikoje. Nzuri. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza biskuti kama hizi au cookies kama hizi wakati wa jioni nyumbani